Ni kushindwa kusimamia mali asili zetu na kusimamia kuleta mageuzi ya kiuchumi. Ni tafasiri potofu ya msingi wa maendeleo. Mara nyingi tumedanganyika na kudhani kuwa fedha ndiyo msingi wa maendeleo. Hivyo tumekuwa tukizunguka kwenye mataifa tajiri kuomba misaada na mikopo, na inawezekana kabisa misaada na mikopo hiyo inatokana na mali asili zetu wenyewe. As Africans, we must focus on what is available in our local and immediate context and transform it into money. Fedha ni matokeo ya mwisho kabisa ya matumizi ya mali asili zetu na sio msingi wa maendeleo. Hata hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakutaja pesa. Pesa alijua itakuja tu kama yale tutayatimiza.